Naam, karibu sana mtazamaji katika habari mbalimbali. Kama ilivyo kawaida hapa unajipatia update ya habari za kijamii, kisiasa, burudani, michezo na pia habari za udaku. Leo tunaangazia story ambako mwanadada Mange ametoboa siri sababu ya kushindwa kuchochea maandamano Desemba 9, atangaza kurudi kwenye udaku. Haya, story kuu hii leo mitandaoni ni kuhusiana na maandamano ambapo kwa asilimia kubwa mpaka sasa yameonekana yamebuma. Sasa kubuma kwa maandamano hayo, wadau wamedai kuwa kumetokana na nguvu ya serikali wakishirikiana na baadhi ya raia wema, huku wadau wakimgeukia mwanadada Mange na kundi lake ambako tunawaona wakina Maria Sarungi, Rachel Dangwa, Kigogo na wengine kibao ambao wamekuwa hawalitakii mema taifa la Tanzania kwa kuanza kuachana sasa makavu kuwa usicheze na chombo cha dola, kina nguvu kubwa sana. Hili liwe fundisho kwako, maana mara kadhaa pia wamekuwa wakijaribu serikali yetu ya Tanzania na wamekuwa pia wakifeli. Toka utawala wa Kikwete tutakumbuka, lakini pia utawala wa Magufuli na Mama Samia hivi sasa wamekuwa pia wakipambana sana kutaka kuangusha, lakini imekuwa inashindikana tena sana tu. Sasa huyu Mange Kimambi amekuwa akipambana sana kutaka kuangusha utawala ambao uko madarakani hivi sasa. Sasa mara tu baada ya kubuma kwa maandamano ya Desemba 9 hii leo, wadau wamemtaka sasa Mange aongee kitu. Anajisikiaje pengine kuona Watanzania waliokuwa wakimsapoti kwa maneno mazuri ya kuwa lazima tutoke, hata kama wametangaza watu wasitoke, mwisho wa siku wako ndani, hakuna ambaye alijitokeza. Yeye kama mchochezi anajisikiaje kuona wamemdharau? So mara tu baada ya kusemekana hayo mitandaoni, Mange kupitia ukurasa wake wa X zamani kama Twitter, amewajibu wadau ambao wamefafanua sababu ya mpaka sasa kufeli kwa maandamano hayo. Lakini pia Mange amedai kurudi kwenye udaku muda wowote kuanzia hivi sasa kufuatia ujumbe wake ambao ameuandika. Ujumbe wenyewe ulikuwa unasomeka hivi: kuhusu kufeli kwa haya maandamano ni kutokana na wao wenyewe Gen Z wenyewe, maana haya maandamano ya Desemba 9 mimi sikuyapanga, wao ndo waliyapanga na wao ndo wameshindwa kufanikisha, sio mimi. Maandamano ambayo niliyapanga mimi yalikuwa ni Oktoba 29, sio haya, nadhani nilishaongea. Kwa hiyo mimi sio wa kudharauliwa, maana hata nilikuwa nawaunga mkono tu, wala sikupanga iwe hivi. Lakini pia kwa sasa naona hakutakuwa na haja tena na haya mambo, so muda wowote kuanzia sasa narudi kwenye udaku. Nipo nafuatilia akaunti zangu, zikirudi basi nitakuwa kwenye udaku kama ilivyokuwa zamani. Anamaliza kwa kuandika mwanadada Mange kupitia ukurasa wake wa X zamani kama Twitter. Sasa mara tu baada ya kuandika hayo, wadau wamemvaa na kumwambia kwa arudishe pesa za watu, mchongo wa kuwafanya Watanzania mazuzu umesanukiwa, asijifanye hasikii. Maji yamemfika shingoni bwana, ameona anataka kukwepa. Sasa dada mjanja sana huyo, mwana makini, hataharibu nchi yetu mama. Tunaye na tunatamba naye, utake usitake. Samia ndio rais wetu. Hizi ni kauli ambazo tumeziona katika baadhi ya comment za wadau mara tu baada ya Mange kufunguka hayo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia, unidhani pengine nini kimemfelisha mwanadada Mange kushindwa maandamano ya Desemba 9? Kwa nini pengine ameshindwa kuchochea maandamano hayo? Nini sababu ya kufeli kwake? Utaendelea kudondosha maoni yako.